Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Mfalme wa amani anakuja.
Hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa kuungana nasi sasa hivi. Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chako maalum kabisa ambacho kinaangazia matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na muda ni kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka pale inapotimia saa 2 kamili za usiku. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji karibu sana, na kama ifuatavyo sasa ni muda rafiki kabisa wa kuweza kupata utaratibu wa leo na Makrina Peter.
Naam, siku ya leo tutaanza kipindi chetu na wimbo kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari na wimbo unaosema nguvu ya wokovu.
Nguvu ya wokovu ndio.
Mara baada ya wao kumaliza wataimba tena wimbo wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda. Lakini pia atakayetuletea ombi siku ya leo ni Mwalimu Zefania Filimoni.
Zefania. Na somo la leo linaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Amefanya nini? Basi kaa hapo hapo kwenye runinga kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi, na una nafasi ya kushiriki na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Pita huko, acha ujumbe wako, sitarudi hapo baadaye kwa ajili ya kuweza kusoma kama vile ambavyo umeweza kushiriki na sisi. Karibu sana. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni na kwenye lugha alama tunaitwa Spora Ngandi.
Makrina Peter.
Mtazamaji karibu sana uweze kushiriki na sisi. Una nambari yetu ya simu pia ambayo yafaa ukatuma ujumbe wako kwa kuuliza aidha swali, maoni ama chochote kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi kuhusiana na kile kinachoendeshwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Namba hiyo ni hii hapa.
0628555097. Tuma ujumbe wako nasi tutaendelea kusoma mahali hapa.
Sawa, basi Makrina tuletee yule mwalimu Zefania, eh?
Naam.
Asante. Mtazamaji, tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Karibuni.
Tusimame tuombe. Basi na tuombe. Haleluya, Mwokozi uliye juu mbinguni, tazama tumekuja mbele zako wakati huu. Mkutano huu umejihudhurisha mbele zako, tukihitaji kusikia neno kutoka kwako. Tunakualika ukashuke mahali hapa, ukambariki mwinjilisti atakayesimama kwa ajili ya kuzungumza neno lako. Zaidi sana, yote atakayoyanena yakawe ni mbegu kwa ajili ya kutukuza kiroho, yakawe ni sehemu ya kutuonyesha njia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaamini kwamba uko pamoja nasi. Bariki wasikilizaji na watazamaji wote wanaofuatilia vipindi hivi. Zaidi sana Baba, neno lako lisipite bure, likawe ni mbegu na kuwabadilisha watu kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Tunaomba na kunyamaza kimya, tukiamini kuwa umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Nguvu ya upendo ilifanya shuke kuokoa Yesu. Nguvu ya upendo
Huru, huru kweli.
Mungu mwenye nguvu, mkamilifu, takatifu yeye kweli. Neema ukombozi hutolewa kwa wamwaminio yeye. Roho wake huita kwa pole, njooni kiri wokovu. Roho wake huita kwa pole, njooni kiri wokovu.
Tua dhambi hakika metanga mbali na kwetu, kamwaga damu kutufia. Sasa twaimba tuko huru, huru kweli, tuko huru, huru kweli. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Njooni, kwangu, mpate
Njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Njooni, kwangu, mpate
Njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Basi naomba tuketi. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu masomo yetu haya ni masomo ya pekee sana, Mungu awabariki sana. Na wakaribisheni tena kwa mara nyingine, wapendwa watazamaji wangu mahali kote mlipo, Mungu awabariki. Karibuni katika mikutano hii ya pekee, mikutano nyeti, mikutano ambayo imesheheni baraka mkubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu, labda wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini mikutano hii? Kwa nini mikutano hii? Ni kwa sababu Mungu anawapenda Watanzania. Unajua katika dunia, tunarudia hili na mfahamu, katika dunia dunia ilipita katika jaribu kubwa sana kipindi cha corona. Taifa peke yake duniani liliosimama kumtumaini Mungu ni Tanzania. Haleluya. Ni Tanzania. Na kwa sababu hiyo Mungu ameona vema Watanzania wapate kuokolewa, wasipotee, wasipotee. Huo ni mbaraka. Na ndio maana mkutano huu unakuja kwenu, ni kwa sababu Mungu anataka Watanzania wengi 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 wapate kuokolewa. Kumbe usifikiri mkutano huu umekuja tu kwa ajali, ni mpango wa Mungu ulio sahihi, ili wewe unayesikia basi upate nafasi ya kupiga hatua na kufuata neno la Mungu upate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri sana ambalo linasema hatari kubwa kwa kiongozi, na tulijifunza mambo mengi. Kwa nini? Kiongozi ni mtu muhimu sana ambaye anasimama badala ya Mungu kwa ulimwengu, kwa wanadamu, ili kupitia yeye watu wengi waweze kumwona Mungu. Na kama kiongozi akienda nje akasikiliza sauti ya pembeni, sauti ya pili, sauti ya shetani Ibilisi, akasikiliza akafuata, atasababisha kundi kubwa liweze kupotea, kwa sababu watu wanawaamini viongozi wao. Kumbe upendo watazamaji wangu, kiongozi anatakiwa kuwa makini sana kufuata sheria za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu, kufuata neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanaweza kuokolewa. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na kwa nini sasa Babeli? Kwa nini Babeli imekuwa ngome ya mashetani?
Kwa nini? Babeli ni mfumo wa kidini ambao unakwenda kinyume na sheria ya Mungu, unakwenda kinyume na maagizo ya Mungu, unakwenda kinyume na mausia ya Mungu, unakwenda kinyume na amri 10 za Mungu, unakwenda kinyume. Hata kama wanaweza kushika amri 9, lakini moja wakaikataa, ni kinyume tu, kinyume. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na ndio maana Babeli ambao ndani yake kuna viongozi ambao wamekengeuka na maagizo ya Mungu na sheria za Mungu, na matokeo yake kundi kubwa la watu wameingia katika mfumo huo. Ezekieli 22 inatupa picha vizuri sana, somo lililopita. Ezekieli 22, 26 hadi 28 inatupa picha nzuri sana. Anasema makuhani wake, yani viongozi ndani ya Babeli, wameiharifu sheria yangu. Yani wameiharifu, wameikosea sheria yangu, wametia unajisi vitu
vyangu vitakatifu. Ile kukosea sheria ya Mungu umesababisha vitu vitakatifu vilivyo ndani ya hekalu la Mungu umevichafua. Alafu hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu. Hawa makuhani hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Hawa makuhani, hawa viongozi. Maana yake nini? Maana yake kupambanua kupitia Biblia ndio unaweza kupambanua kitu gani ambacho Mungu ameagiza kwamba hiki ni kichafu, hiki ni kisafi, kupitia Biblia.
Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ni kweli kabisa. Kwa sababu hiyo watu wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu hawajui kupambanua kitu kichafu na kitu kilicho kisafi. Matokeo, watu wengi wamehalalisha kula vyakula vyote, kula vitu vyote. Matokeo ni magonjwa. Watu wanaruka vichaa. Unajua ukichaa kitu fulani kimeingia kwenye ubongo wako, kimeharibu. Na kitu kinachoweza kuharibu ubongo wako, kuja kuharibu ubongo wako, ni chakula ambacho wewe umekula bila hata wewe kujua, au umevuta au umekunywa. Mwingine anaweza kuwa amevuta bangi ikaharibu ubongo wake. Mwingine akala chakula ambacho yeye alifikiri ni chakula kizuri, kimeingia ndani ya mwili wake, kikaingia katika ubongo kikachafua. Kwa mfano, kuna wadudu wabaya ambao wako kwenye nguruwe, wanapita kwenye mishipa ya fahamu, wameharibu sana ubongo wa watu sana. Lakini sasa makuhani wanasema kula vitu vyote. Matokeo yake tumepokea vichaa wengi sana duniani, vichaa wengi, kwa sababu kula vitu ambavyo Mungu amekataa. Mungu ni Mungu bwana. Wewe unabishana na mtu aliyetengeneza, mtu ametengeneza Toyota Land Cruiser, anasema gari hii unaweka mafuta ya diesel. Unaweka mafuta ya diesel. Umepewa ile instruction manual. Anasema gari hii inatumia mafuta ya diesel. Alafu wewe unasema bwana wewe unaweza kuweka mafuta yote yote tu. Unabishana na mtengenezaji, unaweka mafuta yote yote tu. Eti lete mafuta ya alizeti, weka hapa. Hilo gari litatembea hilo. Wewe una akili wewe? Sasa makuhani wanasema weka mafuta ya aina yoyote kwenye magari. Hata kama mwelekezaji ameelekeza. Wapendwa watazamaji wangu, neno la Mungu ndilo linaloweza kutusaidia. Ni mbaraka ambao Mungu ametupatia. Mungu ametupatia. Kuna vitu ambavyo Mungu amevikataa. Ndio maana makuhani hawana uwezo wa kutofautisha kati ya vitu vichafu na vitu visafi, vitu vya kuliwa na vitu ambavyo havipaswi kuliwa. Unaweza kufikiri kwamba ni kila hiki Kweli unaweza kula kitu ukanenepa ukanenepa. Kunenepa si kwamba ni afya. Si kwamba ni afya. Mungu anachotafuta kujenga akili yako, ubongo wako uwe ubongo wenye uwezo mkubwa. Mungu ndiye anataka. Na matokeo yake kila kitu ndani ya mwili kitakuwa safi, kitakuwa kizuri unapokubali kutii sheria ya Mungu, kula kitu ambacho Mungu amekubali. Sasa makuhani wake anasema kwamba hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Alafu tena mbaya zaidi anasema nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Wamefumba macho yao. Jamani, sabato ni amri ya Mungu. Makuhani wanasema we, hatuokolewi kwa sabato, hatuokolewi kwa siku. Hao makuhani. Na ndio maana Mungu anasema wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Hawataki kuiongelea. Na baya zaidi, wamefumba macho yao, wameondoa sabato kwenye vitabu ambavyo wanawafundishia waumini. Wameondoa sabato, shika kitakatifu siku ya Bwana, badala ya kusema shika sabato ya Mungu kama ilivyoandikwa katika Biblia. Umepata wapi maneno haya? Umepata maneno hayo? Maneno hayo umepata wapi? Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ni kwamba upendo wa Mungu ni kutuokoa. Haleluya! Atuokoe sisi na viongozi wetu tupate kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakilalua mawindo na kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Watu sasa wametengeneza makanisa kama ni sehemu ya biashara. Hawazingatii neno la Mungu, wanatafuta vipengele ambavyo vitakuwa ni vya ushabiki tu, kwamba ili wapate watu wengi, wapate watu wengi, na kupata watu wengi wapate pesa kupitia sadaka za watu hao. Na matokeo yake watu wengi kwa sababu hawajui, masikini wanapotea, wanapotea, wanapotea. Lakini mahubiri haya yapo kuamsha mioyo ya watu kwamba turejee katika amri za Mungu, turejee katika maagizo ya Mungu tupate kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Anasema na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Wanatabiri mambo ya uongo uongo kwamba Mungu amesema hivi, tubadilishe amri za Mungu, tubadilishe maagizo ya Mungu. Mungu hakusema. Hakusema. Pendwa mtazamaji wangu, haya ndio mambo ambayo tumeendelea kujifunza katika awamu iliyopita. Na pia hata ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, katika kitabu cha Ezekieli utaona jinsi viongozi walivyoongoza watu katika upotofu mkubwa sana. Ezekieli 8 mstari wa 5 hadi 16, ambayo anasema hivi: ndipo akaniambia, mwanadamu. Mungu wa pekee sana. Biblia ni kwa ajili ya kutufundisha. Biblia ni kwa ajili ya kutufundisha. Haleluya. Haleluya. Ezekieli 8 mstari wa 5 hadi 16 anasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwa sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Sanamu ya wivu, watu wameweka masanamu ya kuabudu. Mungu anasikia wivu. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali papatakatifu pangu, kwa sababu hekalu lilikuwa ni mahala ambapo Mungu, wanadamu wa Israeli wanakutana na Mungu wao, wakimuomba, wakimsujudia, wakiimba, wakimtukuza, huku wakifundishwa maagizo ya Mungu, na Mungu anakuwa katikati yao.
Sasa kwa sababu wameingiza masanamu, wameingiza maibada ya uovu, na ndio maana Mungu anasema hivi, mmefanya hivi ili mimi nikimbie, niondoke mahali hapa, niondoke mahali hapa, kwa sababu nasikia kinyaa. Haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali patakatifu pangu. Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao. Maana yake wale wanyama wabaya ambao Mungu amewakataa wasiliwe wapo mahali pale. Sijui wamewakaanga, sijui wamewafanya nini, lakini wako mahali pale. Anasema tena na taswira za vinyago, afu wamejaza. Na ndio maana mahali hapo, mahali ambapo wameacha sheria ya Mungu, wanakula vitu ambavyo vimachukizo mbele za Mungu. Anasema na wanyama na wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Wameweka mavinyago kwenye masana, kwenye hekalu la Mungu, wamezungushia kwenye ukuta. Ndio tabia ya Babeli, ndio tabia ya kanisa lililoasi, linaweka masanamu na kuyaabudu. Na watu 70 na wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekeza katikati yao. Alisimama Yaazania mwana wa Shafani, wazee viongozi hao. Na watu wa 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea. Na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo. Ana chetezo. Chetezo ni ile unaweka uvumba alafu unapulizia. Hiyo inakupa picha hali halisi ya kanisa lililoasi sheria za Mungu. Chetezo mkononi mwake na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya nyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Tamuzi kama tulivyosoma huko, alikuwa ni mtoto ni mtoto ambaye habari zake zote za Nimrodi tulizisoma habari zake. Sasa Tamuzi alihesabiwa kama mwana wa Mungu, mtoto wa Nimrodi, mtoto wa Mungu jua, mtoto wa Mungu jua. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya, utaona tena machukizo makubwa hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa haya unayaona. Anasema wamelipa kisogo hekalu la Mungu na kuelekeza mawazo yao kwenye jua, wanaliabudu jua. Wapendwa watazamaji wangu, hakuna jambo lingine zaidi ya kumcha Mungu. Sasa tunapogundua kwamba tumekosa, angalia Zaburi 51, jinsi gani Mungu huyu Daudi anavyomlilia Mungu kwa namna ya pekee sana, ambayo natamani watu wote
Sisi ambao tunajiita Wakristo na sio Wakristo, wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika tuungane na mtunga Zaburi, tutambue kwamba sisi ni wanadamu, tumemkosea Mungu sana kwa sababu tumeziasi sheria zake, tumevunja amri zake, tumevunja maagizo yake. Ninawaalika wanaume na wanawake wote mnaotusikia, wazee kwa vijana, hebu tuungane na mtunga Zaburi Daudi ambaye anamlilia Mungu kwa ajili ya makosa yake. Tu wanadamu sisi tunahitaji neema ya Mungu. Tumezivunja amri zake, tumevunja maagizo yake, sabato yake tumeikanyaga, tumeipa kisogo. Tumevunja amri zake, tunazini, tunaiba, tunaua na mambo kadha wa kadha katika ulimwengu huu yanayotendeka. Tumejifanyia masanamu katika makanisa yetu, katika nyumba zetu, katika ibada zetu za kuabudia. Lakini kwa sababu tumetambua makosa yetu, ebu mpendwa mtazamaji, Zaburi ya 51 pale mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, E Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, wapendezwa na kweli, yani wapendezwa na neno iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Haleluya! E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Haleluya! Haya ni maombi ya pekee ambayo wewe na mimi tunapaswa kuomba mbele za Mungu. Tumetambua kabisa tumevunja sheria za Mungu, tumevunja maagizo ya Mungu. Pendo wa Yesu Kristo unatutaka turejee kwake. Huruma za Mungu zinatutaka tufanye mabadiliko. Wema wa Mungu unatutaka utuokoe na kuturidhisha katika uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Angalia sasa somo hili ambalo linafuata ni Yeroboamu mwana wa Nebati. Wote semeni Yeroboamu mwana wa Nebati. Hii ni kichwa cha somo letu ambalo linaendelea, lina sehemu ya kwanza na ya pili. Tutajifunza leo, tunajifunza habari za mtu mmoja anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Sikiliza habari zake kwa ufupi. Huyu ni nani? Yeroboamu mwana wa Nebati. Huyu ni nani? Mpendwa mtazamaji wangu, chukua Biblia yako usome, ufungue katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 26 hadi 28. Wafalme wa Kwanza 11 26 hadi 28. Sikiliza maneno machache yanayozungumzwa kuhusiana na huyo anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Na Yeroboamu wa Nebati, Mwefraimu wa Sereda, mtumwa wake Suleiman, ambaye jina lake mamaye aliitwa Serua, mwanamke aliyefiwa na mumewe, yeye naye akainua mkono wake juu ya mfalme. Na hii ndiyo sababu ya yeye kumwinulia mfalme mkono. Suleiman aliijenga Milo, akapafunga palipobomoka pa mji wa baba yake Daudi.
Na huyu Yeroboamu alikuwa mtu hodari, shujaa. Suleiman akaona ya kuwa kijana huyu ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Unajua wapendwa watazamaji wangu, unapokuwa na bidii katika kazi, nyinyi wanafunzi, unapokuwa na bidii katika kazi, sio mzembe, watu wengi watakupenda, watu wengi watakutaka uweze kuwafanyia kazi. Na watu wengi ambao wamekuwa na bidii katika kazi wamepata vyeo, wamepata nafasi kubwa, wametajirika. Bidii ni kitu chema sana. Usije kujionyesha mzembe zembe unapofanya kazi fulani, unakuwa mzembe mzembe, haifai. Umeambiwa nenda kafagie choo kule, kwa sababu uzembe unatokana na vitu vidogo vidogo. Umeambiwa nenda kafagie toilet kule, unamwagia mwagia maji unaondoka, wala huchukui mfagio ukasafisha vizuri, hata wewe mwenyewe ukaridhika kusema kwamba kwa kweli mahali hapa nilipopatengeneza nime. Sasa watoto wengine akiambiwa anamwagia maji, anachukua mandoo anatupa nje huko, anaondoka zake. Huyo ni mzembe huyo. Sasa ukiendekeza tabia hiyo unakuwa nayo. Unapokuwa mtu mzima wasema hili jamaa lizembe kabisa, hili halifai kabisa hata kulikaribisha kwenye kazi hapa. Unaona? Kumbe uzembe ni balaa. Uzembe ni laana. Uzembe. Huyu Yeroboamu mwana wa Nebati alikuwa na bidii katika kazi mpaka Mfalme Suleiman akamweka awe anasimamia kazi maalum kwa sababu ya bidii, kwa sababu ya kuchapa kazi, kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya kufanya kwa uaminifu kazi anayopewa. Ukipewa kazi ifanye kwa uaminifu, kwa uzuri na kwa ustadi. Dhamiri yako we mwenyewe inaanza kusema kwa kweli hapa nimefanya kazi vizuri. Mambo yamekuwa baya. Unaona mabadiliko. Kuwepo kwako kunakuwa na mabadiliko. Kwamba kweli pametokea mabadiliko mahali hapa. Sasa huyu kwa sababu unajua Mungu wa pekee sana. Mungu wa pekee sana. Anathamini. Sisi wanadamu Mungu anatuthamini sana. Anaangalia yale tunayoyafanya na tunayoyatenda. Na ndio maana kutokana na bidii hiyo Mungu akamuinua huyu Yeroboamu mwana wa Nebati. Sikiliza mambo anayoyasema. Nabii Ahiya alitabiri juu ya Yeroboamu kuwa mfalme. Wakati huyu Yeroboamu ni mtumwa tu kwa Suleiman. Ila kwa sababu ya bidii na ushupavu na ushujaa aliyokuwa nao, Suleiman akamuinua, akamweka mahali pa juu sana. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 29 hadi 31 alafu na 37 tutasoma pale jinsi nabii Ahiya anatabiri juu ya Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani. Naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Ahiya akalishika lile vazi jipya alilokuwa amelivaa, akalilalua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaulalua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Suleiman. Kumbukeni kwa nini Mungu anauondoa, anaulalua ufalme wa Suleiman ambao ulikuwa na majimbo kama 12. Sasa anaulalua ufalme wa Suleiman ni kwa sababu Suleiman alikuwa akiabudu masanamu, maashroti, maashera. Amemwacha Mungu wa kweli, amevunja maagizo ya Mungu, amevunja sabato ya Mungu, ameoa wanawake wengi kupita kiasi. Wengi. Sasa Mungu ameghadhibika, anasema ufalme wake hautakuwa na maana tena. Ninaondoa kwake, haistahili kutawala majimbo 12, badala yake atatawala majimbo mawili tu.
Ndio haya akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10 na maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaulalua ufalme na kuondoa katika mkono wa Suleiman, nami nitakupa wewe kabila 10. Nitakupa wewe kabila 10. Nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Pendwa mtazamaji wangu, angalia Mungu jinsi anavyoinua watu toka katika utumwa. Mtu ambaye athaminiki mtumwa anakuja kuwa mfalme. Unabii huu unatolewa, lakini Mungu wa pekee sana anachagua watu wema na wabaya kuwa watawala. Sasa haya, kwa nini Mungu anafanya hivi? Ni kwa sababu ili tuweze kujifunza vitu vingi ambavyo mtawala huyu anapokuja ametawala, vitu gani vyema amevifanya na vitu vibaya ambavyo amevifanya tuviache. Yeroboamu aliagizwa na Mungu kuwa mwangalifu kushika amri zake. Yeroboamu aliagizwa na Mungu kuwa mwangalifu kushika amri zake. Katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 11 mstari wa 38 anasema, tena itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru na kuenda katika njia zangu na kutenda yaliyo mema machoni pangu ili kuzishika amri zangu. Unaona Mungu jinsi, kumbe roho ya Mungu iko kwenye amri. Anamwagiza huyu mfalme Yeroboamu, tena itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru na kuenda katika njia zangu na kutenda yaliyo mema machoni pangu ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu kama Daudi mtumishi wangu alivyotenda, basi nitakuwa pamoja nawe. Nitakuwa pamoja nawe. Wapendwa watazamaji wangu, ukitaka kuwa pamoja na Mungu, ukitaka kuwa pamoja na Yesu, basi zitii amri za Mungu. Kwa sababu hata Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya! Haleluya! Anasema wangu basi nitakuwa pamoja nawe, nitakujengea nyumba iliyo imara kama nilivyomjengea Daudi, nami nitakupa wewe Israeli. Kumbe Mungu anamuonya Yeroboamu mwana wa Nebati kwamba wewe kumbuka, ulikuwa mtumwa, mtu ambaye hana faida yoyote, ila mimi nakuinua uwe mfalme. Uwe mfalme, lakini kumbuka kuzishika amri zangu. Kama ukikubali kuzitii amri zangu, mimi nitakuwa pamoja na wewe kila uendako na kila ufanyalo, na utafanikiwa. Sasa kumbe Mungu alikuwa amemwagiza Yeroboamu mwana wa Nebati, na habari zikaenda kwa mfalme Suleiman kwamba hey, bwana mkubwa mheshimiwa, una habari huyu Yeroboamu mtumwa wako, hey, kuna nabii mmoja, nabii maarufu katika Israeli anaitwa Ahiya, ametabiri habari zake kwamba atakuwa mfalme badala ya wewe, kwa sababu wewe umeziasi sheria za Mungu, umeingiza masanamu ndani ya makanisa, umemjengea Ashera hekalu na kuabudu miungu mingine, alafu umevunja na sabato ya Mungu, maagizo ya Mungu yote umeyakanyaga. Sasa Mungu ameondoa ufalme kwako, amekupa majimbo mawili tu, mengine yote habari kupitia nabii kwamba majimbo 10 atapewa Yeroboamu mwana wa Nebati. Mfalme aliposikia akasema, lo, hapa ndamaliza umaarufu wangu. Dawa ni kumuua huyu kwanza, dawa ni kumuua. Lakini kwa sababu hakujua hii ni sauti ya Mungu, Mungu humlinda mtu, Mungu humlinda mtu. Badala yake huyu Yeroboamu aliposikia akakimbilia Misri kujificha huko.
Akakimbilia Misri kujificha huko. Na hii ndio unasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 40. Anasema basi Suleiman akataka kumua Yeroboamu, lakini Yeroboamu akaondoka akakimbilia Misri kwa Shishaki mfalme wa Misri, akakaa katika Misri hata wakati wa kufa kwake Suleiman. Pendwa mtazamaji wangu, sasa unaona sasa jinsi ilivyokuwa. Kwamba mfalme Suleiman akataka kumuua na huyu Yeroboamu akakimbilia Misri. Baadaye Suleiman alikuja akafa, akatawala mtoto wake anaitwa Rehoboam. Akatawala mtoto wake anaitwa Rehoboam badala baada ya kufa huyu Suleiman. Anaitwa Rehoboam. Sio usianze huyu ni Yeroboamu, yule Le. Sasa pendwa mtazamaji wangu, alipokufa Suleiman, Yeroboamu akasikia habari, akaamua kurudi katika nchi yake. Na hapa ndio tunasema Yeroboamu sasa anakuja kutawazwa kuwa mfalme katika nchi ile. Unajua kisa kilivyoanza anza, labda niwape tu picha. Unajua wakati Suleiman amekufa, mtoto wake ambaye anaitwa Rehoboamu akachukua nafasi ya kutawala nchi ile, yani yale majimbo 12 kama ilivyokuwa kawaida. Sasa huyu mfalme Rehoboamu akaletewa ujumbe na watu wazee wakaja pale, wazee wakamwambia, unajua huyu Suleiman alilipisha kodi sana, alitwika mzigo aliwatwika mzigo sana wana wa Israeli. Sasa mimi nafikiri wewe kwa sababu umechukua madaraka, wewe ni kijana, punguza huo mzigo. Punguza huo mzigo. Ilikuwa ni busara tu ya kawaida. Punguza huo mzigo. Badala ya kuwatwisha watu kazi nyingi na mizigo mingi na makodi mengi, sasa punguza huo mzigo. Rehoboamu akasema sawa wazee, nimewasikia. Alafu akawaita vijana wenzake. Wale vijana wenyewe walipokuja, aliwaambia jamani, mnasikia? Watu wamenijia wazee wanasema nipunguze mizigo ya kazi na shughuli na shokoa mbalimbali na kodi zilizokuwa nyingi, nipunguze. Nyinyi mnaonaje? Wakasema usipunguze, wale vijana, usipunguze, ila ongeza mara mbili. Kama ni kodi ongeza mara tatu zaidi. Kama kazi za kufanya ongeza. Basi yule Rehoboamu akakubaliana na mawazo ya vijana, akaacha yale mawazo ya wazee. Sasa jambo hili lilipoingia kwa watu, watu wakasema la, sisi tuna haja gani na utawala wako? Basi sisi tunajibandua. Kumbe makabila 10 yakajibandua nje ya taifa la nje ya utawala wa Rehoboamu, yule aliyekuwa Rehoboamu aliyekuwa mfalme wa Israeli kipindi hicho, aliyekuwa amemrithi baba yake Suleiman, wakajibandua. Sasa yale makabila 10 wakamuomba Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Na akasema tayari ufalme umekuja tena makabila 10, mimi mwenyewe. Akawa mfalme wa makabila 10. Ndio kisa cha Yeroboamu kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Sasa katika kitabu cha Wafalme 12 pale mstari wa 20, ikawa Israeli wote waliposikia kwamba Yeroboamu amerudi, wakapeleka watu wakamuita aje mkutanoni, wakamfanya mfalme juu ya Israeli wote, wala hapakuwa na mtu aliyeshikamana na nyumba ya Daudi ila kabila ya Yuda peke yake. Peke yake. Sasa Mungu akampa nafasi Yeroboamu. Kama ilivyo kawaida, Mungu huwapa nafasi wanadamu wawe huru kumfuata yeye au kutokumfuata yeye, kusikia mausia yake au kutokusikia mausia yake. Mungu huwainua watu. Haleluya!
Mungu huwainua watu toka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakubwa, kama Zaburi anavyozungumza. Mungu humuinua masikini, Mahali ambapo mtu alikuwa hathaminiki, hajaliwi, haangaliwi, anaonekana yule ni kapuku, Mungu humtoa mahali hapo pabaya na kumweka mahali pazuri. Haleluya! Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya, hachagui. Upendo wa Mungu wa ajabu. Upendo wa Mungu wa ajabu. Wakati mwingine Mungu anaweza kutambua kabisa kwamba huyu mwanadamu ataniasi huko mbele ya safari. Mungu alimtambua shetani, huyu shetani nimemuumba, lakini ataniasi mbele, atakuwa ni hatari kwangu. Lakini Mungu kwa sababu anaweka uhuru kwa viumbe vyake kuchagua mema au mabaya. Na ndio maana Torati, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati anasema kwamba mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Chagua. Lakini ushauri wa neno la Mungu, chagua baraka, chagua uzima upate kuishi. Haleluya. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mungu wetu ni mwema sana. Ndio maana hata Biblia inasema huwanyeshea mvua wema na wabaya. Wachawi Mungu bado anawanyeshea mvua katika mashamba yao. Tena wakati mwingine wanavuna mavuno makubwa wa wachawi. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu usio na kifani, ambao hauna majuto ndani yake. Hauna majuto ndani yake. Na wala usije kusema kwamba mbona mimi siendi kanisani ninafanikiwa sana. Ni Mungu ametoa mibaraka hiyo. Mbona mimi situnzi amri za Mungu wala sabato siitunzi? Mbona mimi ni tajiri kuliko yule anayekwenda kanisani? Mpendwa mtazamaji, hayo ni mawazo yako. Hayo ni mawazo yako. Neno la Mungu liko pale pale. Hatima ya yote, wewe unayemdharau Mungu na sheria zake, mwisho wake ni kupotea milele. Kupotea milele. Sasa itakusaidia nini ukaupata ulimwengu mzima, ukapata vitu vyote, lakini nafsi yako ikapotea? Ikapotea. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa mwangalie Yeroboamu mwana wa Nebati. Amesahau maagizo ya Mungu, amesahau sheria za Mungu, amesahau maagizo ya Mungu. Japokuwa Mungu amemuinua, amemweka mahali pa juu. Usifikiri kuchukua nafasi ukawa na cheo kikubwa ukasema kwamba hii ni mibaraka toka kwa Mungu. Hii ni mibaraka kutoka kwa Mungu. Ni kweli ni mibaraka toka kwa Mungu. Lazima ukubali kabisa kuwa upande wa Mungu, manake nafasi hiyo uwe na akili katika kichwa chako kusema, Bwana, nafasi hii kwa kweli nimeipata ni kwa neema ya Mungu. Sasa huyu Mungu ni wa namna gani? Anataka nini ili niweze kumtii na kumpendeza yeye? Na kumpendeza yeye. Hilo ndio kitu ambacho unatakiwa kuwa na akili ndani yako. Na ndio maana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11, huyu mtu Yeroboamu mwana wa Nebati anakuja kuasi sheria za Mungu, anakuja kuasi amri za Mungu. Japokuwa Mungu alimfunulia, japokuwa Mungu alimbariki, japokuwa Mungu alimuinua toka chini na kumweka mahali pa juu, lakini anasahau anasahau maagizo ya Mungu. Anasahau maagizo ya Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 38 anasema, tena itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru na kuenenda katika njia zangu na kutenda yaliyo mema machoni pangu, ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu kama Daudi mtumishi wangu alivyotenda, basi nitakuwa pamoja nawe, nitakujengea nyumba iliyo imara kama nilivyomjengea Daudi, nami nitakupa wewe Israeli. Haleluya! Hayo ni maagizo ya Mungu kwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Sasa angalia jinsi Yeroboamu mwana wa Nebati anaasi sheria za Mungu, anaasi maamri za Mungu, anasahau yale ambayo Mungu alimwambia, yale Mungu aliyomwagiza. Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea katika sehemu ya pili. Utaona Yeroboamu yule ambaye Mungu alimtokea ameasi maagizo ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, tuwe makini na maagizo ya Mungu na sheria zake, hasa sisi viongozi, sisi ambao tumepewa dhamana, sisi ambao Mungu ametuinua toka chini na kutupandisha juu, na kutupandisha juu. Tutambue kwamba Mungu anatupenda. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo?
Mungu awabariki mikono mingi mingi mingi. Naomba tusimame tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kwa ajili ya somo hili. Baba, elekeza mioyo yetu tupate kutambua sheria zako, maagizo yako, neno lako, ili tuishi kwazo. Baba wa mbinguni, bariki mkutano huu kwa yeyote anayesikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya. Haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka
Somo linaitwa Yeroboamu mwana wa Mwana wa Mwana wa Sehemu ya kwanza imekamilika hapo na tunajiandaa kwa ajili ya kuweza kuendelea katika kipindi kijacho na somo hilo hilo sehemu ya pili.
wa Nebat. Nebat. Nebat.
Asante sana kwa kushiriki na sisi tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa sababu umechagua Star TV Tanzania kwa ajili ya kuendelea kujifunza kile kilicho bora zaidi katika kukujenga kiimani, lakini vile vile kuhakikisha kwamba unaendelea kufuatilia neno la Mungu. Makrina, karibu.
Na mtazamaji, endelea kutufuatilia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Matangazo haya yanarushwa hapa hapa Star TV.
Naam. Basi kupitia nambari ya simu ambayo Makrina atakutajia hivi punde tu, unaweza ukashiriki na sisi kwa kutuma swali, maoni, lakini vile vile chochote kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi kupitia mahubiri haya. Lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ya Gilgal Mission TV pamoja na YouTube channel ya Star TV Tanzania. Unaweza ukaendelea kupita hapo ukasubscribe na kuacha ujumbe wako hapo, sisi tutapata nafasi ya kusomea ujumbe wako kadri muda utakavyoruhusu. Asante sana kwa sababu umeshiriki na sisi tangu mwanzo. Makrina, kuna haja ya kuendelea?
Naam, nimkumbushe mtazamaji ni kupitia namba 0628 55 50 97 anaweza kuendelea kutuma ujumbe wake hapo.
Naam. Asante sana, siku mwema Makrina.
Kwako pia.
Mtazamaji, kwa heri, tukutane wakati mwingine. Kuwa na wakati mwema.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.